Babu ako wapi? Babu ako wapi?
Kache, Kache, Kache.
Babu ako wapi?
Kuna nini? Usiniambie mmepigana tena huko mtoni.
Sijapigana mimi, ni huko kwa mzee Charo, huko kwa mzee Charo. Amevamiwa na mawoza huko, damu Damu zimemwagika hapo, watu wamejaa huko.
Maoza? Kwa kosa gani? Kwa kosa gani?
Ameuliwa mimi. Anasemekana eti ni mchawi ameuliwa, ndio maana mawoza wakamvamia eh.
Mchawi? Kache.
Babu ako wapi? Twende, twende kaka.
Babu ametoka. Sikiza, nisikize Kache, nisikize.
Twende kaka, Twende.
Naomba ukae hapa unisubiri. Naenda kuangalia kuna nini huko, alafu kisha nirudi.
Babu ako Sawa kaka.
Nisubiri hapo, sawa? Na akirudi babu, mwambie anisubiri hapo.
Sawa, sawa, sawa. Babu, babu iko babu, babu. Babu, kako uko jikoni, babu, uko wapi? Uko shambani, babu, babu. Babu, babu. Babu. Babu wangu mimi.
Mwanangu, alafu cheki, unajua nini? Mwanangu, huku mtaani kwetu hatutaki kufuga hasira na wachawi mwanangu, unaelewa? Heri mwanangu mtu amekuibia, lakini cheki wazee wetu wanaturoga mwanangu.
Kila mtu ana haki ya kuishi, mbona kukale na viha pamiti haki nenda tamaduni zinangamika. Kila kironda kina sababu ya
Kujafanya nini hapa wewe?
Nimepata hizo habari, mzee Charo yuko wapi?
Ndio hao wajukuu wa mzee Karisa wankuja shuhudia mwisho wa rafiki ya babu yao.
Mzee Karisa na mzee Charo walikuwa wanakaa pamoja. Mungu mwenyewe anajua chenye walikuwa wakifanya pale.
Kweli? Kwani hamkusikia watu wanachosema? Mzee Charo alikuwa ni mchawi. Na yeye na mzee Karisa damu ni moja wale, pia yeye ni mchawi.
Hata hivyo, unaona mzee Karisa na mzee Charo ndio wamekuwa wakitesa watu hapa kijijini.
Twende zetu.
Kuna nini? Kuna nini?
Hawa watu hawana akili hawa watu. Wewe unaona unavyotuangalia, hebu cheki. Wanasema pia nini babu yetu pia na siri zake. Cheki wewe basi hapa tusipakae, twende zetu.
Mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi. Mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi. Mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi. Mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi.
Pole. Pole. Pole dadangu, pole.
Mjomba wangu mimi, mjomba wangu mimi.
Kache, vipi? Babu amerudi?
Hajarudi, kwani kuko vipi huko?
Hivi huyu mzee ana shida gani? Mbona anapenda kujifananisha na sisi? Mtumia bedengere, yani mzee kutembea ndo kwake yani.
Mangale, tulia, huu si muda wa kuongea maneno.
Natulia vipi sasa? Eh? Natuliaje? Wewe mwenyewe umesikia wale walivyokuwa wanasema wale wazee kule. Wanatulia macho kana kwamba sisi ni majini.
Kuhusu nini? Walikuwa wanaongea kuhusu nini?
Wanasema mzee anaweza kuwa anaifuata.
Anafuata kwenda wapi? Kufuata nini? Mwanichanganya.
Wanasema kwamba ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo wanakijiji wanahisi babu
Ana nini? Iko nini? Mbona naona kama umenyeshewa nyinyi hapa?
Mbona umerudi mapema? Kumeendaje huko ulikotoka?
Kufika pale mzee Charo alikuwa shawa kitambo na wenye kuua walikuwa wameshakimbia.
Ah, maskini mzee Charo. Hao waliomuua mmewajua?
Ni kina nani basi nani hao maoza mtaani tu.
Ah, nao wamevuka mipaka hawa vijana. Hata pengine mwenyewe hata si mchawi.
Si mchawi vipi? Lisemwalo liko na kama haliko linakuja. Mtu hasemi kwa mabaya, ashashutumiwa mara kibao.
Kache, Mangale, kwa nini hatukumwambia babu kile kitu ambacho kinaendelea? Ha?
Mbona nyinyi ni madwanzi nyinyi? Hivi nadhani mzee ajui huyu. Huyu mzee ajua kila kitu huyu. Huko alikotoka huko amepata habari zote.
Kwa hivyo wewe pia waamini hao wanakijiji kwa babu pia anaweza kuwa ni mchawi?
Kache. Wanakijiji wanasema babu na mzee Charo ni marafiki. Kama mzee Charo ni mchawi, babu ni nini? Alafu kwanza lini mwizi akubali kwamba yeye ni mwizi?
Yaani Mangale, wewe miaka yote tumeishi na babu hapa ametulea. Ashai kukuroga wewe? Ushailala siku moja ukaminywa na babu wewe? Ama ushaisikia mtu yoyote wa majirani akaja akalalamika kwa babu ni mchawi? Mangale wewe. Mangale. Hey.
Mangale, urafiki wa babu na mzee Charo umeanzia tokea utotoni. Sikia, urafiki si uchawi. Urafiki ni ungwana.
Na huo umbwana hausaidii mtu katika kifo. Na sisi tulio hai hatuwezi kubali tufe mikono kitupu.
Kwa hiyo unatakaje?
Haki yetu hii mali ya babu hii iliyo hapa tugawanyiwe kila mtu chake chake.
We, kama we ni woza basi ni huko si hapa, unasikia? Yaani babu bado ako hai, wewe wafikiria kugawanya mashamba au upewe mali wewe uende ukale mogoka wako wewe. Sikiza nikwambie, badala tufikirie vile tutamlinda babu asiuliwe na hao watu. Wewe wafikiria kugawanya mali. We.
Wewe kwanza nyamaza wewe. Nyamazisha domo lako wewe, wasikia wewe? Kazi yako hapa ni kupika na kuvaa sare zako ukaenda shule. Mambo ya mashamba achana nayo Kache. Kama hukufunzwa mimi nitakufunza wewe.
Mangale.
Tuachane na hiyo story. Ashamwagika ashamwagika azoleki. Vipi? Chakula kiko tayari?
Hata ndio alikuwa anajitayarisha hivi. Lakini hakitachelewa.
Mpaka sasa hujapika. Kwani mimi ako wapi? Si mngesaidiana kazi?
Ameenda kuchota maji.
Maji? Nilikwambia nini kuhusu kumtuma mtoto?
Sasa alikuwa nitafanyaje? Kazi zimekuwa nyingi, hata maji yenyewe ya kutumia kwenye msalani.
Basi.
Mangale, sijapenda kile ambacho umemwambia Kache. Na kama wewe ni mwanaume sana, huyu si mtu wa kubishana naye. Mimi ndo nilikuwa nafaa tubishane. Sikia, hapa nyumbani hakujazaliwa maoza. Unanisikia? Na kama wewe una issue yoyote kuhusu hii shamba, tafuta mtu sahihi. Acha kung'eka wewe.
Si ulikuwa unataka mashamba wewe? Si wataka shamba? Si utake tuone kama litakufikisha wapi hilo shamba.
Sikia, usidhani babu yeye hakuoni. Yaona vizuri sana.
Yeye mwenyewe tu hajafikia kukuambia chochote. Na sidhani wewe kama utapata chochote.
Huyu hata nashuku yavuta bangi huyu. Woza huyu tumia mihadarati. Natamani hata ashikwe na polisi aende akanyongwe huko.
Wewe Kache wewe.
Nini?
Wavuka mipaka sasa wewe.
Mipaka ya nini? Sina kuambia ukweli.
Tuheshimiane Kache. Wewe tuheshimiane.
Nyamaza. Kwa hivyo unatakaje?
Nataka haki yangu.
Haki gani?
Shamba.
Shamba. Wewe wajua thamani ya hii shamba wewe? Mpaka udai haki yako. Wewe unajua thamani ya hii shamba, unataka haki gani wewe? Unataka haki gani?
Wewe nikwambie uende haraka haraka urudi. Ulikuwa unafanya nini huko?
Ah, mama pole. Si nilikuwa nimeangalia tu kisanga cha huyo mzee Charo.
Mtoto na kichwa kigumu wewe. Babako alikuwa huko, angekuona.
Lakini mama, kila mtu aenda kuangalia, mimi ndo nisiende kuangalia.
Hutakikani kuondoka hapa. Mtoto na kichwa kigumu wewe.
Mapenda kunifunga funga mama, lakini.
Amiti haki nendahi.
Shikamoo baba.
Marahaba. Umetoka wapi?
Chota maji baba.
Mume wangu, mbona unatoka mapema na hata hujala?
Kwa sababu mmechelewa kupika. Siwezi kusubiri, niko na shughuli zangu za kufanya.
Chakula hata hakitachelewa. Mume wangu.
Gakutsalau mawoza madzagakiza.
Sikiza, yale maneno uliongea sitachukulia mzaha. Chochote kitakachotokea kwa Kache ama babu, mimi na wewe tutajuana. Babu. Babu.
Babu, babu, babu.
Nani babu? Babu. Kache kale maji malo malo malo. Maji maji maji. Babu. Mangale, tafuta kitu tumsaidie babu, huoni hali yake vile iko.
Sasa nitafuta nini? Nifanye nini? Si nimewambia tu kitambo mzee yuaenda.
Acha upuzi, tafuta kitu. Kache, lete maji. Babu.
Babu kunywa, babu kunywa, babu kunywa basi. Mangale, yani wewe uko tu babu anaumia, wewe uko tu hapa.
Nataka nifanyeje? We babu. Babu babu. We babu. We babu.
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 Babu, babu, babu.
Babu. Babu.
Babu.
Babu. Babu.
Wewe babu, babu.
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 Babu. Babu.
Babu.
Babu.
Kache. Kache.